Ukiacha barabara kuu ya lami inayounganisha Urambo na Tabora, kata ya Usoke tangu kupatikana kwa uhuru wa nchi hii haikuwahi kuona hata mita moja ya barabara ya lami. Lakini leo
Mimi pamoja na wananchi wenzangu tunafurahika kuona lami imeingia Usoke, jambo ambalo kwa miaka mingi lami tulikuwa tunaionea mikoa mingine. Kina mama walikuwa wanahangaika sana, na hasa wanapopelekwa pengine kupeleka watoto wakiwa wajawazito, walikuwa wanasumbuka sana. Kulikuwa na mashimo makubwa sana kiasi kwamba hamwezi mkajua, sisi wenyeji ndio tunajua kwamba kulikuwa na adha kubwa, lakini kwa sasa tunafurahi sana, na ndio maana nikaendelea kusema kwamba kama ingewezekana hata kesho tu ingekamilika. Tunafurahi sana wananchi.
Wagonjwa wengi walikuwa wakipata changamoto hususan kama ule muda wanapokuwa wanatoka majumbani mwao kuelekea kituo cha afya. Walikuwa wakifika njiani kwa sababu barabara ilikuwa ni mbovu sana sana, lakini kwa sasa hivi patakuwa na urahisi kuweza kufika kituo cha afya, watakuwa wanafika kwa muda mwafaka. Hata sisi wenyewe wananchi tutanufaika kwa sababu vyombo vyetu vya moto vitakuwa haviharibiki sana. Kwa hilo sasa, wanapoweza kuongeza tena miundombinu ya taa itakuwa ni urahisi kwetu, hususa taa zile taa zitatusaidia kwa niaba kuwa na ulinzi. Wafanyabiashara watanufaika sana kwa sababu taa zitakuwa zinawaka mpaka usiku. Na maana tunamshukuru Rais aendelee kutunga mkono na barabara zingine ziendelee kutengenezwa.
Naona baada ya hii barabara kukamilika, kwa sababu malengo yake makubwa ni kufunga taa za barabarani. Kwa hiyo moja kwa moja itakuwa imetusaidia kwenye suala la ulinzi, kwa maana ya biashara ambazo zote ziko pembezoni mwa barabara hii. Kumbe wakati wa usiku kwa ajili ya biashara ambazo zinaendelea pembezoni mwa barabara hii, ulinzi na usalama utakuwa vizuri. Lakini kwa vile barabara hii pia inaunganisha kata mbili ambazo ziko pembezoni, kwa maana ya Uyumbu na kata ya Ugara, ambao wote wanapita barabara hii wanapoenda Tabora na pia wanaenda Urambo. Kwa maana ya usiku itatusaidia sana. Lakini pia barabara hii imeenda moja kwa moja kwenye kituo cha afya ambacho naamini kabisa serikali imewekeza rasilimali za kutosha kwenye kituo hicho. Kwa hiyo swala la ulinzi na usalama kwenye kituo cha afya litakuwa limekamilika.
Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi sana, sasa fedha za maendeleo zote zinafika katika halmashauri kwa wakati na katika mwaka husika wa fedha. Na hii inarahisisha sana utekelezaji wa ilani ya chama na ahadi za serikali, ahadi za kuwahudumia wananchi masikini.
Halmashauri ya wilaya ya Urambo kupitia TARURA tumepokea karibuni shilingi bilioni 2,900,000, ikiwa ni fedha za matengenezo ya kawaida, fedha za jimbo, lakini vile vile na fedha za tozo. Na tumejenga barabara nyingi ukiacha hii, lakini pia tumejenga barabara ya Kiruku ambayo iko mjini Urambo, tumejenga barabara ya Kapaya ambayo ina mita 400, barabara ya Kiruku niliyoitaja ina mita karibuni 500, lakini vile vile tumejenga barabara za kwenda vijijini ambazo zimejengwa kwa kiwango cha changarawe. Tumejenga barabara ya Usoke kwenda Itegamatwi karibia kilomita 4, barabara ya Usoke Mlimani kwenda Tebela ni urefu wa kilomita 4, barabara ya Jione mwenyewe Ukwanga imewekwa gravel karibuni kilomita 5, sasa hivi inapitika bila shida. Barabara vile vile ya Songa Mbele kwenda Unzali ambayo ilikuwa ina shida kubwa sana, sasa hivi inapitika kirahisi kuweza kufika Unzali. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwani haijawahi kutokea Urambo hatujawahi kupata fedha nyingi namna hii kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Lakini si hilo tu, katika mwaka huu wa fedha 2021 2022 tumeweza kupokea fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya matengenezo ya barabara, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Mpaka kufikia tarehe 30 mwezi wa sita tumepokea fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunaomba aendelee na mwendo huo. Tunaamini baada ya muda mfupi wananchi wote watakuwa wanapita kwenye barabara zilizoboreka.
Sasa unapoingia Urambo, si tu kwamba unapokelewa na barabara za lami, bali unapokelewa kwa barabara nzuri zilizofungwa taa za barabarani.
Nasi tunasema ukiingia Urambo unapokelewa kwa taa na kuagwa kwa taa.
Tumwahidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wananchi wote wa kata ya Usoke wako tayari kuhesabiwa tarehe 23 ya mwezi wa 8 2022. Ujanja ni kusensabika.